Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23.
Mungu amewaleta, mstari wa 23 Hesabu. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Rudia tena.
Hesabu 23 mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Haleluya. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9.
Biblia inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Endelea mstari wa 10 mpaka endelea mpaka 14.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la siku ya leo ambalo tutaenda nalo mpaka siku ya kesho lina kichwa kinasema hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 inatuambia utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Anasema wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno mengi yamezungumzwa mahali hapa, lakini ni neno letu la siku ya leo. Nataka tuangalie kipengele cha uchawi. Biblia inatuambia kwamba ni uovu kufanya uchawi, lakini inatuambia hakuna uchawi. Kusoma Hesabu sura 23 mstari wa 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida kibinadamu tunatambua ni rahisi neno uchawi tumeshalisikia sana. Tumeshalisikia sana, na kuna wakati tunasema yule pale mchawi, huyo mchawi, eh? Lakini kwa nini unahisi yule pale mchawi, yule unasema yule kule mchawi? Umegundua kuna kitu gani ndani mwake mpaka kikakupelekea kuhisi kwamba yeye yule ni mchawi, au kutambua kwamba yeye yule ni mchawi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuangalie uchawi kwa upana, na mpaka mwisho tutajua mchawi ni yupi, si ndio? Mpaka mwisho tutajua mchawi ni nani, ni yupi, ili tufanye nini? Tumpige, tumfukuze. Wangapi wako tayari kumpiga mchawi? Sasa kama wewe ukiwa mchawi, haleluya. Kama ukiwa wewe ndio mchawi unafanyaje? Hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu andika neno uchawi. Baada ya kuandika kichwa cha habari, andika neno uchawi.
Nataka tulitazame neno la uchawi kwa in general, kulingana na sehemu mbalimbali ambayo wamezungumzia neno uchawi ni nini. Ukisoma dictionary mbalimbali nazungumzia uchawi ni nguvu za giza, matendo ya uovu na vitu kama hivyo. Dictionary nyingi zinazungumzia hivyo. Tafuta na amini kamusi nyingi zinazungumzia hivyo. Kwa hiyo nataka tuangalie mjumuisho wa vyote hivi, neno uchawi ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukijumuisha na Biblia tunapata uchawi ni jambo gani. Anasema uchawi unahusisha utumiaji wa nguvu za giza. Unahusisha utumiaji wa nguvu za giza, kuwasiliana katika roho, takiwa uchangamke. Anasema uchawi unahusisha utumiaji wa nguvu za giza, kuwasiliana katika roho, kupeleka ujumbe, kuonyesha maajabu, kutibu, uharibifu, mateso, kuumiza, kuvuruga watu, kutibu uharibifu, mateso, kuumiza, kuvuruga watu, kusababisha msongo wa mawazo, kuendesha. Naposema kuendesha ina maana kumuendesha mtu kama vile kumuongoza, kutawala, kuongoza, kuharibu na kufisadi, kuwa mfisadi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Tukirudi kwenye neno letu la siku ya leo, Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 9 inatuambia utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogai kwa kupiga mafundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agizo ambalo Musa alikuwa anapewa anapatiwa. Anasema wala mtu alogai kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Haleluya. Biblia inasema asipatikane mtu. Kwa hiyo ina maana hatakiwi kuwepo mtu anayeloga. Nataka tudili na hapa siku ya leo. Anasema asipatikane mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali ya kawaida Biblia inatupa ruhusa ya kwamba hatupaswi kuishi na wachawi kwenye mazingira yetu. Hatupaswi kuishi na watu wanaologa kwenye mazingira yetu. Ninapozungumza kwenye mazingira namaanisha nyumbani kwako upaswi kuishi na mchawi. Nyumbani kwako, ofisini kwako upaswi kuishi na mchawi. Kwenye biashara yako upaswi kuishi na mchawi. Kwenye huduma yako upaswi kuishi na mchawi. Na sehemu nyingine zote ambazo tumezungukwa hatupaswi kuishi na mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaanisha yani kwenye mkoa wako kama Tabora hatupaswi kuishi na wachawi Tabora. Kwenye mtaa wako upaswi kuishi na wachawi. Kwenye wilaya yako upaswi kuishi na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona wachawi ni wa namna gani kwenye Mnyambulisho ambao tumeutoa hapo kwamba ni mtu anayejihusisha na nguvu za giza. Haleluya. Kujihusisha na nguvu za giza sio mpaka tu uruke upae kwamba wewe ndio unakuwa ndio mchawi, kwamba sisi tumekariri wachawi ni wale wanaopaa. Haleluya. Lakini wachawi wapo wa aina mbalimbali, wapo wa aina nyingi. Na ndio nimekupa mfano, nimekutolea maelezo ya upate kupata picha ya mchawi ni mtu wa namna gani. Anasema anayejihusisha na utumiaji wa nguvu za giza. Ina maana mtu yoyote anayejihusisha na utumiaji wa nguvu za giza, huyo ni mchawi. Haleluya. Sasa jiulize wewe unajihusisha na utumiaji wa nguvu za giza? Tunapoendelea na neno letu, jiulize, hivi mimi najihusisha na utumiaji wa nguvu za giza? Je, ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana waganga wa kienyeji wanajihusisha na utumiaji wa nguvu za giza. Waganga wa kienyeji wanajihusisha na utumiaji wa nini? Wa nguvu za giza. Huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukute Biblia pale, kwamba ukute kuna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anaenda kwa mganga wa kienyeji atakutana na ilizi, atakutana na mazindiko, sijui na vitu gani, mikorokoro mingi, si ndio? Au mnyie hamjawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Mlishawahi kwenda? Wangapi mlishawahi kwenda kwa waganga? Nyosha mkono. Wengine mnataka nyie kusema hamjawahi kwenda kwa waganga. Hawa walionyosha mikono hawa, yani wao ndio wana afadhali. Wengine wote nyie ndio wataalamu kuliko hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna singles hapa, mmeshaenda kwa waganga mpaka waganga wamewakalili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya mchawi, tunazungumza kwa habari ya mtu anayejihusisha na nguvu za giza. Unaweza ukasema mimi sijihusishi na nguvu za giza, lakini umeenda kwa mganga wa kienyeji akakupatia vya kukupatia, akakuchanja na chale, akazungumza na maneno mengi ya kutosha. Haleluya. Na katika hali ya kawaida wengine mnapewa na dawa. Ukienda kwa mganga wa kienyeji wengine mnapewa na dawa, ambao unafika sehemu unaambiwa ile dawa nenda kaisemea hivi na hivi na hivi. Si ndio? Mbona hamnipi ushirikiano kana kwamba hamjawahi kwenda kwa waganga? Yes, anakwambia hii dawa ukifika, kabla hujaingia kwenye lango la mtaa wako, zunguka mara 10, unainyunyiza huku unasema nimewashinda, nimewashinda, nimewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukifika pale unaanza kufanya nimewashinda. Huu ni nini sasa? Haleluya. Huu ni nini? Unazunguka mara ngapi? Yaani ni kwamba mganga hajaenda na wewe, ila amekuagiza wewe na wewe ukafanya uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeenda kutafuta msaada kwenye nguvu za giza, na yeye mwenye nguvu za giza akakupa nguvu za giza, ukafanyaje? Ukavuruge sehemu za watu. Kwenye unyambulisho tumeona pale kwamba kuna uharibifu wa vitu vya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe unaenda kwa mganga anakupa ili uweze kumharibia mtu mwingine. Ndio maana unashangaa unasema kuna mtu ameniendea kwa mganga ameniharibia mambo yangu. Si ndio? Tunasema hivyo. Kwamba kuna mtu sio kwamba, yani sio kwamba ni mchawi, yani yeye sio kwamba umemwona anapaa. Ila ameenda kwa mganga akapewa dawa, ukamwona pengine mahali anazungumza, au ukambatisha usiku yuko kwenye ile roundabout anafanya ya kwake, tayari unasema mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiuhalisia na wewe tayari ushawahi kwenda roundabout ukamwaga mwaga pale, ukapasua na nazi, ukaoga na mikojo. Bwana Yesu asifiwe sana. People are very serious. Watu wako serious kweli kweli kwenye upande wa giza. Mpaka mikojo wanaoga, mpaka vinyesi na waogopi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye uko katika upande wa Mungu, wewe ukiambiwa hata kuomba tu ni changamoto. The wives mlikuwa hapa, tunaambia msogelee Yesu. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu, zungumza maneno mazuri kwa Yesu. Unaona shida.
Unaona changamoto, lakini nenda kwa mganga akwambie, mwambie baba mkuu, mwambie mkuu nakupenda. Yaani utatamka kwa haraka, mkuu nakupenda. Kumbe unafanya nini? Uchawi bila wewe kujijua. Lakini unazungumza mkuu nakupenda. Ila kwa Yesu hapa ambapo hata ufanye uchawi, unaona shida yani unajikokota, unajivuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwisho wa siku, pamoja na kusema yako mkuu nakupenda, bado maisha yanakuharibikia wewe. Bado vitu vinakuharibikia wewe. Haya, sio wewe uliyeenda, kuna walioenda kwa ajili ya kukuharibia wewe kwenye maisha yako. Wamezungumza maneno kede kede juu yako. Na kweli baada ya kuzungumza maisha yako yakaharibika. Ni kwa sababu gani? Tumeona hapa kwamba mchawi anafanya kazi katika roho. Anatembea katika roho. Haleluya. Yaani ni ngumu. Ndio maana siku zote mtu anayeomba huwezi kumuona mchawi katika hali ya kimwili. Huwezi kumuona. Mtu yoyote anayeomba ndio unaona unashangaa mwingine nguvu za Mungu zikiwa kali zikampiga mchawi akiwa katika shughuli zake usiku. Unashangaa anadondoka chini pa. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna vita inafanyika kati ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Na ulimwengu wa nuru ukawa na power dhidi ya ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ukashindwa, ndio akaachiliwa chini, akadondoka chini. Akakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hivi vitu vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwamba sio kwamba umeenda kuanza kumwambia na kupasua na kukata. Uko kwenye chumba cha maombi unaomba rapa shaka toya. Ndani mwako pengine ukaona katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba umemwona katika uhalisia, ila kwenye macho yako umefunguliwa pengine macho ya rohoni, au ndani mwako unasikia kuna kitu kabisa kinakwambia kuna mchawi, kuna mchawi. Yaani kuna feeling unaipata ambayo ndio kiashiria cha Roho Mtakatifu. Kinakwambia kuna mchawi, kuna mchawi. Yaani kuna mtu anatembea ambaye nia yake si njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaomba ukasikia hivyo, unasikia ndani mwako kuanza sasa kuomba, kupambana. Na ukiwa na mapambano, ukiwa katika roho, Roho Mtakatifu ana change prayer. Yaani kama ulikuwa unanena pengine kwa kuomba toba, kukiwa na mapambano, Roho Mtakatifu ana change prayer. Ghafla unaanza kusikia, unaanza kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Unaanza kujikuta pengine kwa kunena, lakini unajikuta mbona kama na fight. Parashota, paikata, puyata. Sio kwamba unamwambia Yesu nakupenda, Jesus, oh riamasando baikaragada. Yaani unasikia kuna kitu kimebadilika, hali imebadilika mpaka ndani mwako unasikia kama kuna mapambano yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi vitu vinatokea kwa watu ambao wako vizuri kwenye ulimwengu wa roho, wako vizuri rohoni. Yaani we are calling them the very spiritual man of God. Watu ambao ni wako vizuri kweli kweli rohoni. Hawa watu ndio ambao wana uwezo wa kusense vitu kama hivyo vinapotokea kwenye maisha yao. Wa kusense hayo mambo yanapotokea kwenye maisha yao. Haleluya. Sio kwamba wewe hautasense. Una sensa, kuna muda una sense kwa udogo. Likija lile la lenyewe lenyewe linapita tu, hauja sense kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakija tu aka wanaoruka, kuna wanaoruka na ungo wanasemaga, na kuna wanaoruka na vijiko. Wewe yani kwanza hata waungo wewe inawezekana akapita tu, wewe umelala hujui. Huyu wa kijiko ndo kabisa, yani yeye ndo kabisa akija, yani anafanya kukanyaga tu hivi, anafanya tiki tiki tiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao hawajajua kutembea na ungo, wale ambao hawajajua kutembea na ungo, hao ndio unaweza sasa wewe ukapambana nao. Hao ndio wanajifunza mambo ya giza au ulimwengu wa giza. Sasa nataka leo tuone ni vitu gani ambavyo vinatupa kiashiria kujua kwamba sasa hivi nimekuwa attacked na uchawi, au maisha yangu yameingiliwa na uchawi. Ili tunapoenda kupambana tujue tunapambana vipi na wachawi. Kwa sababu Biblia imetupa ruhusa. Mungu ametupa ruhusa kwamba hatutakiwi kuishi na wachawi. Haleluya. Mungu ametupa ruhusa kwamba hatutakiwi kuishi na nini? Na wachawi. Ukisoma kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 18, mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 9.
Mstari wa 11, hebu anza mstari wa 11. Anza mstari wa 10.
Mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
Anasema asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo, asionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo sisi tunaweza tukawa tunasema hayupo, lakini kumbe tayari tumeshakuwa attacked kwenye ulimwengu wa roho na nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunaweza tukasema haonekani, lakini nguvu zao zimeshatuingilia, zimeshatuvamia. Sasa tunaposema asionekane alogae, asionekane mchawi, ina maana zisionekane hata nguvu zake kwenye maisha yako, zisionekane hata uwepo wake, nguvu zake kwenye maisha yako. Yaani nguvu za kichawi, za kiganga zisionekane kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikionekana, ina maana mtu wa Mungu wewe utakuwa katika hali mbaya, unakuwa katika situation mbaya. Ndio maana unakuta saa nyingine mtoto ni mdogo, kavamiwa na nguvu za giza, kavamiwa na wachawi. Na yeye mwenyewe hajui amevamiwaje. Si unasikia tu mtoto amekula pipi. Hiyo pipi imekaje kaje sasa? Si unakulaga pipi, mbona hatujawahi kupata na mapepo? Hiyo pipi ina kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo tunamaanisha nguvu za giza zinaweza kukuingia bila wewe kuelewa au kujua. Unaweza ukashika kitu. Unaweza ukashika kitu, simu ya mtu, kumbe yule mtu ile simu ina mambo yake au ina vitu vyake. Nakupa viashiria vya kutambua au kujua kwamba huyu mtu amekuwa attacked au ameingiliwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu mbalimbali, yani moja ya kiashiria ni kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wanashika, na wanapovishika vifaa mbalimbali ambavyo watu wanavishika, wanapovishika nguvu inaingia ndani mwao na inaharibu maisha yao. Tulikuwa Kilimanjaro tukaambiwa kuna mtoto mdogo alipoenda shule akala pipi, alipewa na rafiki yake pipi. Baada ya kula ile pipi, yule mtoto ikaingia nguvu ya kitofauti ndani mwake. Usiku yule mtoto akawa anapaa. Haleluya. Yaani kiuhalisia yule mtoto akawa mchawi. Ni mtoto mdogo kabisa, lakini kwa sababu ya ile pipi ilikuwa na nguvu ambayo si nguvu ya Mungu, ilipoingia ndani ya yule mtoto ikaachilia nguvu za giza ndani ya yule mtoto. Yule mtoto ghafla matumizi yakabadilika kutoka kutumiwa na Bwana anatumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote uchawi upo katika lengo la kuhakikisha watu wa Mungu hawatumiwi na Mungu, wanatumiwa na nguvu za giza au wanatumiwa na shetani. Ibilisi anafanya kila namna kuhakikisha anakukamata wewe ili usitumiwe na Mungu, utumiwe na shetani. Kwa hiyo atakuja kwa njia mbalimbali akuataka ili Mungu asikutumie, utumiwe na nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi unaweza ukaona tu mtoto anaruka unasema unashtuka jamani. Yaani jamani. Lakini ndio tayari ameshakuwa mchawi, anapaa. Matumizi ya kwake yamebadilishwa kutoka kwenye kutumiwa na Mungu anatumiwa na shetani. Na kilichoingia ndani mwake ni nini? Ni pipi. Unaweza ukaenda sehemu unakuta sasa kama hivyo nazi limepasuliwa. Kumbe lile nazi lilipopasuliwa pale maneno yalitamkwa juu ya mtu fulani. Anaweza asiwepo pale, anaweza asiwe hajapewa pipi kama yule mtoto, lakini kuna vitu vimezungumzwa pale. Tunazungumzia mambo ya ulimwengu wa roho sasa. Haleluya. Nazi likapasuliwa, maneno yakatamkwa, yale maneno ni roho, ikatoka pale ikamfuata yule mtu pale alipokuwa, kama amelala au yuko kazini, ikaingia na kufanya mabadiliko ndani ya yule mtu. Ghafla yule mtu akabadilishiwa matumizi, akawa tena si mtu anayemtumikia Mungu, bali anatumikia nguvu za giza. Kwa namna gani? Akatoka kutoka katika hali ya kutaka kumpendeza Mungu, anajikuta ni mtu ambaye anakuwa na miemko. Uzinzi ni kitu cha kawaida kwake, yaani kinaingia kawaida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani unashangaa, yani unashangaa, yani kila dakika, yani unaona kama mbona nasikia kuwashwa, nasikia hivi, nasikia hivi. Sipo hiyo. Haleluya. Na kuna watu ambao unajitahidi kweli kweli, yani unamtafuta Mungu, unapambana, lakini ile spirit inagoma, haitoki. Lakini hii spirit hujajua ilianzia wapi. Pengine kuna mtu ambaye alisimama sehemu pale roundabout akapiga nini? Nazi, akatamka maneno kupitia hii nazi nayoipiga hapa, hiki na hiki kisifunguke kwenye maisha yake. Kesha ambiwa na mganga, kesha ambiwa na kuambiwa kama tamka jina lake, sema maneno haya, vuruga utaratibu wa maisha yake, hichi kitaenda kumpata. Na kwa sababu wewe mtu wa Mungu haumjui Mungu, haujasimama vizuri katika Bwana, yani kile kitu kinakuja kinakupata kiurahisi kabisa. Unashangaa ghafla maisha yako yanabadilika, vitu vyako vinabadilika, unajikuta unaanza kuwa na maisha ya kitofauti. Watu wanashtuka, huyu mbona alikuwaga mdada mzuri, mbona alikuwaga tu mkaka mzuri, mbona siku hizi yuko hivi, mbona hajatulia? Na ikija ile roho saa nyingine inakuja na mavazi yanabadilika. Haleluya. Yaani unajikuta unapenda uzinzi kiasi kwamba unaona ukivaa nguo kubwa kama hivi haikutendei haki. Kwa unaamua kubadilisha na mapigo niseme au mavazi. Unajikuta unavaa vijikaptula, vitaiti. Sio siku hizi watu wanavaa vitaiti, si ndio? Au kunyamba wanavaa, sio nyie. Haleluya. Tight nikimaanisha tight simeelewa. Zile tight za ndani. Mtu anavaa na kanani kake ka kibody suit au kanguo kanakoendana na ile tight. Maisha yanaendelea. Anaona kawaida. Kaka watu akipita pale anamtamani, ndicho alichokuwa anakitaka. Na hichi kitu kimeingiaje? Alivunjiwa nazi sehemu fulani. Alivunjiwa nazi sehemu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Usiku wa manane kile kitu kikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema asionekane mtu alogae, asionekane mtu anayefanya uchawi. Kwa sababu gani? Tuna struggle kweli kweli kwenye vitu mbalimbali, lakini kiuhalisia watu wa Mungu, kuna vitu vinafanyika usiku wa manane kwa ajili ya kukuharibia wewe, kitu zaidi ya kimoja. Linapandwa pigo, linapigwa pigo. Siku ya kwanza unakuwa mzinzi, wanakupigia pigo tena siku ya pili hueleweki, mara magonjwa, mara vitu gani, makorokoro hayaeleweki. Linapigwa pigo siku ya tatu, biashara imekufa. Linapigwa pigo siku ya nne, ndoa imekamatwa. Kuanzia siku hiyo pigo limepigwa, wewe na mume wako mnakuwa kama simba ndani. Wewe unanguruma, mwanaume ananguruma. Niambie, nguvu ya Mungu ikiwa ndani mwako, mnanguruma wote? Haleluya. Nguvu ya Mungu inapokuwa katika maisha yako, mtanguruma. Lakini kuna nguvu ambayo si ya kimungu, ambayo inawezekana kabisa hata mume wako mwenyewe hajui imetokea wapi. Kwa sababu inawezekana ni kuna mtu kampigia kitu kusehemu fulani, alafu kikaja kikamwattack kwenye ulimwengu wa roho, akajikuta ghafla amebadilika. Na nyie wake mnajua, si saa nyingine mnaingia kwenye ndoa na wanaume wako vizuri tu, au wanaume mnaelewa. Saa nyingine mnaingia kwenye ndoa na wake wako vizuri tu, lakini ghafla katikati ya maisha, katikati ya safari ya ndoa yenu, unashangaa mtu amekubadilikia, mtu amekugeukia. Unajiuliza, huyu mwanamke imekuwaje? Ulimtoa kijijini yuko kawaida kabisa, anavaa zake tu vizuri, na ukasema kwa sababu anavaa hivi huyu ndo ananifaa. Ulipomleta mjini akakutana na wa mjini, wakamtandikia cha kumtandikia pa, kila kitu kikambadilikia katikati. Haleluya. Alafu sisi tunaanza kusema ulimbukeni tu, ulimbukeni, sijui vitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu unatakiwa utambue hichi kitu. Hakuna mwanadamu ambaye ana kitu cha maana kwenye maisha yake. Kila mwanadamu unayemuona, Mungu amemkusudia kwa ajili ya vitu vya msingi hapa duniani. Na maanisha kuna kusudi ambalo unatakiwa kulifanya, na likiwa ni kusudi la Mungu, ina maana ni kitu cha maana sana kuliko vitu vingine vyovyote duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vyovyote vile unaanza kuanza kusema huyu ni ulimbukeni, sijui ni kitu gani, kumbe ni kusudi la kwake linawindwa na shetani, kwa sababu ameshajua kwamba hawa binadamu wote duniani Mungu ameachilia makusudi ndani mwao. Kwa lazima nihakikishe Ninaweka assignment kwa watu wangu ili kuhakikisha hawa watu hawasimami kwenye makusudi. Kwa hiyo shetani anatumia mtu yoyote, anatumia kifaa chochote ili kiweze kukuattack wewe usiweze kusimama kabisa kwenye maisha yako ya wokovu, ili ushindwe kuliishi kusudi la Mungu. Haleluya. Na ninakwambia shetani hachoki. Na kwa sababu hachoki, amepandikiza hicho kitu kwa watu wake. Amepandikiza hicho kitu kwa niseme kwa nani? Wajumbe. Haleluya. Yaani kama Mungu ambapo amekuwa na malaika wake, shetani naye ana malaika wake, wajumbe wake. Amepandikiza hivyo vitu kwa wajumbe wake ili wanapokuja kutoa assignment kwa hao tunaowaita wachawi, waganga, wanapandikiziwa spirit ya kuto kuchoka kufanya hizo kazi. Kwa unashangaa mpaka unajiuliza, mbona wachawi hawachoki? Mbona waganga hawachoki? Lakini angalia Mkristo anachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi katika maisha yetu watu wa Mungu kama Wakristo, tunaye Roho Mtakatifu ambaye tukikaa vizuri, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani mwetu, tunaambukiziwa kitu na sisi kinachoitwa kuto kuchoka, kuto kukata tamaa. Lakini hichi kitu hakiji hivi hivi, ni mpaka tuhakikishe the flesh dies. Yaani maisha yetu ya kimwili yanafanya nini? Yanakufa. We lose our flesh. Alafu Roho Mtakatifu anatake charge kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu akishaingia kwenye maisha yetu, tunajikuta kiu ya kumtafuta Mungu haikatiki. Roho Mtakatifu anapoingia, haingii tu ile siku tunamwambia Yesu, nimekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukaishia hapa hapo, ukamwacha, yani siku hiyo basi ukasema basi Roho Mtakatifu kuanzia leo ameingia. Kwa hiyo mimi kuanzia leo kiu ipo. Hapana. Tumefundisha leo kwenye The Wives kwamba ipo kuchochea moto. Paulo alikuwa anachochea kuni kwenye ile Matendo ya Mitume 28. Alikuta kuna hali ya baridi, kuna mvua inanyesha na wenyeji wamewasha moto. Alipofika akachukua kuni akaenda kuchochea ule moto. Anachochea nini? Moto usizime. Biblically anamaanisha kwamba the power of God isizime ndani yake. Kibiblia lile andiko linamaanisha ya kwamba alikuwa anachochea nguvu ya Mungu isikatike kwenye maisha yake, isizime kwenye maisha yake. Na isizime wakati gani? Kila wakati. Yaani iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye baridi, iwe ni kwenye mvua, kiu ya Mungu isikatike, nguvu ya Mungu isikatike, moto wa Mungu uendelee kuwaka whatever mazingira yanatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishakuta mchawi anakuambia sasa hivi mvua inanyesha siroki. Haleluya. Wakati wewe umepumzika unasema mvua inanyesha siombi, mchawi ndo analoga vizuri kweli kweli. Tena yani siku hiyo ndo anakupandikizia kwa sababu anajua hapa leo hakuna chochote, hakuna lolote. Kwa hiyo unapenya vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma watumishi wa Mungu kwenye Biblia, kina Daniel, kina Yusufu, kina Ibrahim, Shadrach, Meshach, Abednego, wale watu walikuwa ni wacha Mungu, wale watu walikuwa ni watu wa rohoni. Biblia inatuambia kwa habari ya Daniel kwamba alikuwa anaomba kwa siku mara tatu. Haleluya. Anaenda anaomba asubuhi mara tatu, anaenda anaomba labda pengine asubuhi, anaomba mchana, anaomba kwenye malango ya masaa, anaomba labda lango la saa la saa 3 anaomba, la saa 6 anaomba, la saa 9 anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Au malango ya usiku anaomba. Lakini sisi watu wa Mungu, uombaji wetu ni wa Jumapili na Jumapili. Si ndio? Uombaji wetu ni wa Jumapili na Jumapili. Ukijikuta umeomba siku ya kawaida, siku hiyo uliota kuna mtu amekuingilia usiku. Yaani ukijikuta umeamka una hasira ya kuomba, siku hiyo tayari wamesha kuingilia tayari kwenye ndoto. Kwenye ndoto wachawi wanaingia. Haleluya. Na hicho ni kiashiria kingine cha kuwa you are attacked na mchawi. Pale unapoota umefanya mapenzi na mtu yoyote yule, yoyote. Unapoota umefanya mapenzi na mtu yoyote, hiyo ni attack.
Ambayo Ibilisi ametumia ndoto kuingiza uchawi kwako, kuingiza nguvu za giza kwako. Sasa kinachotokea baada ya hapo, ukishaota tu hivyo, baada ya kuota hivyo hizo ndoto, ndio unaanza kuona maisha yanabadilika. Unaanza kuona vitu vinabadilika. Ghafla unashangaa nguvu ya maombi imekata. Nguvu ya kuomba inakata kabisa. Unakuwa huwezi kuomba vizuri tena. Kwanza kuomba tu, muda ukifika maombi unajisqueeze mpaka uje uombe. Siku imeisha haujaomba. Lakini moyoni ulikuwa unasema nitaomba, taomba, taomba, taomba. Kunywa maji, kunywa maji. Kunywa maji usingizi ukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani nazungumza kitu gani? Unapokuwa kwenye ibada hivi na unasinzia, tayari you are attacked na nguvu za giza. Namaanisha ukweli. Namaanisha ukweli. Ndio maana mimi nimemhurumia tu nikamwambia kunywa maji. Kwa sababu gani? Nimeshaelewa hichi kitu. Tayari shetani hataki apate uhuru. Hata usije ukamwangalia ukasema ndugu yangu amekuwa hataki. Wewe na wewe mwenyewe unasinzia. Muda wako hujafika pengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndani ya hizi siku mbili nataka nikufundishe ili siku hizi mbili tudili nao wachawi hapa Pendokra. Tudili nao wachawi vizuri sana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuna namna ambayo kuna wanaoingia kwenye maisha yetu kwa kupitia ndoto. Unashangaa unaota usiku nyoka amekuingilia. Nyoka anakufukuza. Nyoka anakukimbiza. Yaani unalala unaota madude dude, makorokoro fulani hayaeleweki. Hiyo ni attack. Sio kwamba umeota unampiga nyoka. Unaota wewe ndio unapigwa na nyoka, umegongwa na nyoka kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ni lango ambalo shetani analitumia sana. Wale watu ambao mnalala usiku bila kuomba, bila kufanya chochote. Yaani mnamwachia shetani mlango wazi kabisa, akiingia anafanya kila anachokitaka kukifanya kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Ndio maana unashangaa wewe umeota unalala na wanaume watano, unalala na wanawake sita usiku mmoja. Haujakaa vizuri, wewe unaota unakimbizwa na kuku. Haleluya. Wewe unaota unakimbizwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujatulia vizuri, mbuzi wa mtaani kwenu anakurukia. Anakurukia mara mbwa. Yaani ndoto zako wewe kila ukilala ni ndoto za hivyo. Ndoto za hivyo. Yaani siku ukiota ndoto ya Mungu ni umeisumbukia kweli kweli, yaani hiyo siku pengine ulikesha kanisani. Ulikesha kanisani, kiroho chako kikasafishwa, ukawa sanctified, ukasafishwa, ukatakaswa. Kwa hiyo umeondoka ukiwa safi kwenye ulimwengu wa roho. Wakakwambia tunakuzungushia wigo wa damu ya Yesu, tunakufunika kwa damu ya Yesu. Ukaenda kweli ukawa umefunikika damu ya Yesu siku hiyo, na kidogo Yesu anashuka kwenye ndoto siku hiyo anazungumza na wewe, anasema Mungu leo ameshuka. Sasa hiyo nguvu kuja kuipata tena mpaka mchungaji siku arudi tena aseme jamani kutakuwa na mkesha baada ya miezi 3, 4, 5 au mwaka mzima. Haleluya. Kwa sababu hata Jumapili yenyewe sio kwamba mliomba kama siku ya mkesha. Mkesha ulikuwa ni mkesha maalum kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo mkapiga maombi, vitu vikakaa sawa, ukaenda hali iko shwari. Jumapili sio siku ya maombi. Haleluya. Jumapili umeenda kanisani mkapewa neno. Mungu awalinde na kuwafadhili. Uso wake uwaongoze, wafunukie na nini. Yaani baraka zikaachiliwa, ukaondoka na baraka. Amen. Asante Yesu. Amen. Umeenda ukajilala kwenye 6 kwa 6. Yaani kitanda umelala ni kizuri, sio kwamba ni pabaya. Kitanda kizuri, umetandika shuka cheupe, lakini unashangaa jini mahaba linakujia usiku. Na umetoka kanisani. Umetoka kanisani na umenena kwa lugha vizuri tu. Unafikiri jini mahaba linaogopa kunena kwa lugha? Haleluya. Unafikiri linaogopa kunena kwa lugha? Aliogopi kunena kwa lugha. Linaogopa mahusiano yako wewe na Kristo. Kwa sababu kuna wanaonena kwa lugha lakini hawana mahusiano mazuri na Yesu. Wapo.
Haleluya. Wengi tu kwenye makanisa ya kiroho sasa hivi tuna watu wamedumaa. 20 years wameokoka, lakini wamedumaa. Ile ukimkuta ananena mpaka anashika ukuta, tikaka tikaka tikaka, lakini usiku anaota makarungu yeye yamekuja, sijui vitu gani vimekuja, miba imemlukia, sijui miba ya nini, zile karungu yeye sijui zimeshamchoma. Akija anatufuata tu sisi, anaona asiende kwa mchungaji wake, kwa hiyo anakuja kwetu sisi, kwa sababu sisi sio wachungaji wake. Mtumishi, jamani, hichi kinamaanisha nini? Nimeota karungu yeye, zile miba zake zinanirusha. Na kwa sababu sisi hatukuwepo kanisani, kwa hiyo sisi hatujui kinachojiri. Mchungaji alikuwa kanisani na akamwona amekumbatia nguzo anazunguka riko koko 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 ikupupupupu ikupupu. Sasa ameona mchungaji aliniona, ngoja niende kwa kina Kole na Beatrice hawakuniona, kwa hawajui mazingira niliyotoka. Unakuja kutuelezea. Ila ungeenda kwa mchungaji angesema Jumapili alivyokuwa naomba vile. Kwa unaamini sisi ukija kwetu, kwa sababu tunajua pengine ni changamoto ndio imekukumba au mambo ya ukoo, sisi tunasema hamna shida, anza maombi, fanya maombi. Lakini kumbe ni kitu ambacho kiko mara kwa mara. Kwa sababu gani? Mahusiano yako na Yesu yako mbali na umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia hivi, mchawi achoki. Mchawi ana mazingira. Tunaelewana vizuri? Mchawi ana mazingira. Mchawi akikusudia kufanya jambo, anahakikisha analifanya mpaka likamilike. Yaani akipewa assignment, anahakikisha anaifanya mpaka aimalize, arudi bila jibu. Arudi bila jibu. Sasa jiulize hivi, wewe mchawi wako akija, yaani mtu ambaye amepewa assignment kuja kukuroga wewe, akija anarudi na jibu gani kule kwa watu wake? Yaani kwa mfalme wake anarudi na jibu gani akija kwako? Haleluya. Kwa sababu tunapozungumza hapa uchumi umeshakupiga. Si ndio? Tunapozungumza hapa magonjwa yanakuandaa. Tunapozungumza hapa kuna watu mnanyemelea divorce kwenye ndoa. Yaani mwanaume aishasema mimi na tuachane, na wewe huko unalia pembeni. Tunapozungumza hapa kuna watu watoto wenu wanapaa. Haleluya. Tunapozungumza hapa kuna watu biashara zenu zimebaki jina, lakini TRA wakipita wanafunga. Si ndio? Kuna watu tunazungumza hapa mishahara yenu inapishana, yani haujawahi kuona matunda ya mshahara wako toka umepokea mshahara, toka umeanza kazi, hakuna. Jana tumeuliza hapa wangapi mna nani viwanja? Wengine inawezekana ni mume wako ndo alinunua, au inawezekana ni kiwanja cha urithi. Lakini wewe kama wewe, kitu ulichoishia kununua ni marapa kwenye mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Wakristo tulionao makanisani. Kwani unafikiri ni uongo? Wakristo wengi tulionao, nenda kwenye makanisa ya kiroho utakuta na wamevaa mikaunda suti ya kwenye mitumba. Suruali ametafuta dark blue huko, koti akalitafuta dark blue kule, akaviunganisha akavipiga pasi, ukimwona cheza luka luka luka. Kumbuka hii suruali ulipoiokotea, uliokotea kwenye mtumba, ukuiombea, umekutana na miloo kule, imepandikizwa kwenye suruali. Koti na lenyewe kaliokotea sehemu nyingine, na lenyewe limepandikizwa miloo upande wa kushoto, alafu ukavivaa vyote na vyenyewe vikasema tunakuvaa na wewe. Unakuja kanisani unaimba luka luka, unashangaa upepo amna, nguvu ya Mungu haipo. Kwa sababu gani? Kuna nguvu nyingine imekuvaa ndani ya nguo ulizovaa, na nguvu nyingine ikaja ikakuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi hawana formula, yaani wanakuja wenyewe kwa njia mbalimbali. Kwa ni sisi wenyewe wa Kristo kuhakikisha na sisi tunasema hatuchoki, hatuna mazingira, hatupumziki. Yaani ni hivi, amesema asionekane mtu yoyote anayeloga, asionekane mtu yoyote anayechawia. Kwa hiyo kwenye himaya yangu mchawi Anaporudi arudi na jibu ya kwamba pale nimepashindwa, nimeshindwa kuingia pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa viko viashiria vingi ambavyo nimekwambia. Tulikuwa Lindi, tumeenda Lindi. Tulipokuwa Lindi tukawa tunafanya maua, tunapenda kufanya maombi ya kuzunguka. Sasa kwenye sehemu ambazo zina maji, bahari, ziwa, tunakuaga tunafanya maombi pia kwenye baharini na ziwani. Tulipokuwa Lindi tukawa tumepita baharini siku hiyo tunaomba. Tukafika sehemu tukaweka kikao, tukakaa. Tukaanza kuombea pale. Wakati tunaomba, yani tumekaa bali hapo, sisi tuko kwa hapa tunaomba. Tukiwa tumekaa pale, akaja mbaba fulani. Yuko na wanawake. Walikuwa ni wawili, mtumishi, si ndio? Walikuwa ni wawili. Alafu kabla ya hapo kulikuwa kuna mwingine, tulipokuwa tumekaa walikuja wamama wawili wakakaa pembeni yetu kwa mbali kidogo. Wamekuja na mikopo za maji kama hizi. Kila mmoja ana kikopo chake. Sisi tunaendelea na maombi huko, tuna observe kinachoendelea. Mara tukaona wametoka wale wamama wawili, mama na dada, wakaenda mpaka baharini. Wakafika pale baharini, kila mmoja na kopo lake. Kwanza sijui wakawa wananawa, wanazungumza, wanazungumza, wameshapandisha nguo zao kidogo. Alafu baada ya hapo wakachota maji kwenye makopo, wanaangalia, wanachota, wanaangalia, wanachota. Yaani vitu walivyokuwa wanafanya sio vitu vya kawaida. Mara wanaruka sijui vitu gani. Wale wamama wawili wakamaliza, wakachukua maji kwenye makopo yao wakarudi pale. Sasa wakati wamerudi, wakati wanaendelea pale, akawa amekuja mbaba na wadada wawili. Yule mbaba amevaa kama mavazi fulani hivi ya mavazi ya wenzetu wa Waislamu. Nikisema hayo mavazi si unaelewa? Yale mavazi sio tu kanzu hizi nyeupe. Yaani ni mavazi fulani ambayo yamekaa kama watu wanaoendaga Dubai wanapendaga kuyavaa yale mavazi, yamekaa kama kifalme falme, anavaa kwa ndani kanzu, alafu baadaye anavaa na likoti, anapitisha na mshipi hapa, alafu ana fimbo, ana fimbo yake, alafu kichwani kafunga ngata, unazijua zile ngata zao kubwa, kichwa kama kinakuwa kikubwa hivi, kafunga kichwani ile ngata lile, alafu kavaa na viatu vyake kama sendo fulani, kashika na fimbo ya kwake. Amefika pale, sisi tulipomuona tukajua tu huyo atakuwa ni mganga wa kienyeji. Wakati tunaendelea na maombi, alipofika kawaleta sasa kumbe wale wadada wawili kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao kwenye bahari kweupe, sio usiku, kweupe. Kwa alipokuwa anaenda sasa kuwapeleka wale wadada, akaweka fimbo yake kwanza, akamwambia naweni uso. Amefika pale wakanawa uso, kila mmoja ananawa uso, ananawa miguu na nini. Alianza yeye kabla yao, alianza akavua marapa nani sendo zake, akafika akaenda kwenye sehemu fulani ya bahari, kwenye kaeneo ya akakachagua kaeneo kake, akaanza kurusha vidude kama mchele, akawa anarusha mle ndani ya bahari, anarusha ni kama anasafisha bahari hivi, kama anasafisha kwa sehemu pale. Kwa akawa anarusha, anarusha, anarusha huku anazungumza kwa muda kadhaa. Akarudi sasa kuwafuata. Aliporudi kuwafuata, akaja na ile fimbo yake, akawa amesha nawa, wakaambiwa wanawe, wakanawa uso haraka haraka, akaweka ile fimbo yake pale kwenye bahari pale, akaweka. Alafu anawaambia wafanye nini? Waruke pale kwenye ile fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakawa wanaruka, wanaruka, wanaruka. Baadaye akawaambia muda wa kufanya nini sijui ni kufanya, maana mambo mengine nimesahau. Sijui muda wa sio walitakiwa sijui kunawa miguu mpaka sijui wapi. Sasa na penyewe ndio changamoto, maana unataka kuvua nguo kama nguo unataka kuvua hivi. Lakini wakajitahidi jitahidi wenyewe, wakasukuma sukuma nguo zao wakajisafisha mpaka huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamaliza na wenyewe wakachota maji kwenye makopo, wakawa wamerudi pale. Na wakati yuko pale yule baba alikuwa anasema hivi, Kwa sababu amewaona wale wadada pale wanachota maji na wenyewe wanafanya vitu vyao. Akawa anazungumza. Sasa sisi tuko karibu naye tunamsikia na wale wadada tunawaona. Akawa anasema hawa hawajui kama mimi ndo mfalme wa hapa. Anaongea na mandate. Yaani anazungumza kana kwamba ana mandate, ana authority kwenye bahari. Hawajui kama mimi ndo mfalme kwenye hii bahari. Hawajui kama mimi ndo mtawala kwenye hii bahari. Hamna mtu anayeweza kufanya chochote. Hayupo. Hayupo. Yaani anazungumza. Baadaye sisi tukajua kwa sababu tu ni sokoni, si unajua mambo biashara. Kwa hiyo anapiga debe ili hawa watu wasije wakahama. Ila tulipoingia kwenye maombi usiku, Mungu alitufunulia vitu. Akatuonyesha vitu kwenye anga lile la Lindi na bahari na ardhi ya pale. Kuna makorokoro mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Yes. Na watu wa Mungu, kama ulishawahi kufika Lindi, Lindi hamna maendeleo. Hamna maendeleo kabisa. Yaani sasa hivi sisi ndio tunapita tunasawazisha, at least unaanza kuona kidogo pumzi kwa mbali. Haleluya. Yaani wale watu wa kule wanalala, wanaamka saa 4, saa 6. Biashara zao, maduka yao ukiona yanatia huruma. Yaani unajiuliza hili duka la mtu. Yaani unajiuliza kuna sigara humu au ni vitu gani vinauzwa humu, pipi, jojo, vitu havieleweki. Lakini ndio biashara inauzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho kitu unajua ni kwa sababu gani kinatokea hivyo? Ni kwa sababu kunakuwa na utawala mwingine na unakuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu watu wa upande wa Mungu aliye hai wamelala, hawana habari. Na watu wa upande wa giza hawalali. Hata kama watu wa upande wa Mungu wamelala, wao hawana muda wa kusema hivi, tuwaache hawa, tumeshawapiga siku nyingi, watu waache tuwapotezee, tule maisha. Hamna. Yaani wao wanaendelea kila siku, kila wakati, hata kama ardhi imeshakuwa ukiwa wa namna gani, wao wanakandamiza tu. Nini? Hawataki kuona upenyo unapatikana kabisa kwenye mkoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kwa unaona kwa ni namna gani tunapozungumza kwa habari ya wachawi, nimekuambia wanaleta uharibifu, wanaua biashara, wanaua kazi za watu, wanaua maisha ya watu, wanaharibu vitu vyote. Yani they are going against God's will. Wachawi siku zote wao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu siku zote. Kwa kwenye mkoa wowote unapopita na ukakuta hakuna maendeleo, basi jua tayari ule mkoa wameuwahi. Kwa wanatawala kwa kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza habari ya mkoa sasa hivi tunazungumza tukiwa wapi? Tukiwa Tabora. Sasa kabla hatujaenda kwenye mkoa, wewe wameshakuwahi. Wameshakuwahi. Kwa wewe wakishakuwahi, hata ukifungua biashara sehemu yoyote wameshakupiga, haufanikiwi. Haleluya. Wakishawawahi watu wote, wanamaliza nguvu za watu. Ardhi wameikamata, anga wamelikamata. Hata uuze kitu kwa namna gani, utaweza kuona duka, yani utasema hili duka zuri lina vioo, lakini hakuna maendeleo kabisa. Na unaweza kumuuliza mwenye duka, una maendeleo yapi uliyoyafanya ukiwa hapa Tabora? Atakwambia, ndugu yangu, TRA ndio wananidai, sina maendeleo yoyote zaidi ya kudaiwa na TRA. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nina watu ninaozungumza nao mahali hapa. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Leo nataka nizungumze kwa utaratibu kabisa ili hivi vitu vikuingie tunapoingia kwenye maombi siku ya leo na siku ya kesho. Kesho nataka niingie ndani zaidi ili upate kujua ni namna gani shetani ambavyo anafanya kazi kwa njia ya kichawi na kuvuruga spirituality ya kwako, maisha yako ya kiroho, my financial spirit. Ninataka kesho tuingie deep zaidi. Hapa sasa hivi ninapiga tu, yani naweka msingi ili uelewe, lakini kesho nataka tuingie ndani zaidi ili uelewe. Ukitoka hapa kwenye maombi hautalala. Haleluya.
Hautalala. Utaenda kuomba kwa uchungu na kwa uchungu kweli kweli. Na my people, mimi niwaambie ukweli kabisa watu wa Mungu. Wale wenzetu wa upande wa pili. Haleluya. Wao wana namna yao ambao wanajikava kwa dini yao. Wanajikava. Lakini kiuhalisia wale ndio wapasua manazi usiku kuliko kawaida. Na kiuhalisia ndio ambao mnaishi nao kwenye mtaa mmoja, ndio ambao mmepanga nao kwenye nyumba moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwaangalia wewe unaweza kuona kama maisha yao hayaeleweki. Hawajali, lakini wao wanachojali ni wewe usifanikiwe. Wewe usifanikiwe. Yaani hicho kwao ni kitu cha msingi sana kuliko mambo mengine yoyote ambayo unayajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikakwambia unaweza ukashangaa, kiashiria kingine. Unaweza ukashangaa unasema unakutana na mtu unasema ana afya ya akili. Anatembea mvua inanyesha na analoana tu. Analoana tu. Kuna watu wengine wana afya za akili, yani wana matatizo ya afya ya akili. Mvua ikinyesha anatafuta pa kujikinga. Anatafuta hata kabox. Na ana afya ya akili yani ni kiasi kwamba haeleweki, yani haeleweki. Lakini ukishangaa unakutana na mwingine ana afya ya akili. Mvua inanyesha yuko anatembea. Anatembea barabarani vizuri kabisa. Yaani wewe ukipita unasema kwa sababu ana afya ya akili, Mungu msaidie tu. Mungu msaidie. Unaishia tu kuzungumza hivyo. Lakini kumbe yule mtu ungejua na jina lako limetajwa pale wakati anapita. Yaani nakwambia ungesimama ukarudi kuomba mbele yake. Paroshka handiva. Yaani tuloane wote. Haleluya. Sasa hivi shetani anatumia staili mbalimbali ili kutuficha fahamu zetu, kutuficha akili zetu. Anaweza akaja mtu anatia huruma, amevaa nguo kana kwamba anaonyesha yani yeye ni muhitaji sana. Na kwa sababu Mungu anakujua wewe uliwekewa karama ya huruma. Yaani wewe una huruma iliyopitiliza. Kwa hiyo shetani anakuja kwenye karama yako hiyo hiyo. Atatafutwa mtu kule amevaa takataka hazieleweki kiasi kwamba hujawahi kuona, ili akikukaribia tu machozi ya kudondoka. Unasema jamani, Mungu anikumbuke. Yesu nikumbuke kwenye ufalme. Ndugu yangu ile pale waga ana huruma sana, ana huruma. Yaani yeye hata sasa hivi tukienda supermarket ananunua pipi, biskuti, makorokoro tu mengi aweke kwenye gari. Akikutana na vitoto barabarani kule, moyo wake ukasikia msukumo. Kwa sababu tumeshakutana na watoto wengi barabarani. Akifika anasema jamani. Sasa saa nyingine mimi na kapipi kangu zile big bomb napenda mimi. Tumefika sehemu labda tunafungua saa 12 na yeye anakutana na katoto barabarani. Anasema tuchukue basi hii big bomb, naambia fungua kinywa hichi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi ameona ili tusisumbuane na kifungua kinywa changu, abebe tu mizigo yake, aweke kwenye gari. Yaani biskuti, sijui vitu gani. Alafu anatafuta vitu vizuri ambavyo hawajawahi kukula. Anasema nataka yani ambacho akikutana nacho anasema anakitazama msukuma Mnyamwezi, akitazame aseme hichi kitu ni kipya. Kwa hiyo anachukua vitu vya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye sasa hivi ameshatambua, kwa hiyo anakuwa sensitive. Tunakutana nao watu wa namna hiyo mbalimbali. Na kuna ambao tunawapa na kuna ambao hatuwapi. Kwa sababu mioyo yetu ikigoma au Mungu Roho Mtakatifu akitukataza hatutoi. Roho zetu zikikataa hatutoi. Lakini roho zetu zikiwa nyepesi tunatoa. Roho Mtakatifu akizungumza mpeni, tunawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna Wakristo mko hapa mnatofautisha amani ya Kristo na amani ya kwenu. Hamna tofauti, yani nyie vyote mnavijua ni amani yote. Tunaelewana vizuri?
Kwa anakuja mtu kwa sababu anajua umejawa na roho fulani ya ukarimu na huruma. Anakuja hapo unaanza kulia, mwisho wa siku unampa pesa yako. Pesa. Unampa 500 tu. Ubarikiwe kabisa na Bwana. Ubarikiwe mpaka ukashangae, yani Mungu akubariki, yani hujui tu ni kiasi gani umenisaidia mimi siku ya leo. 500. Akitoka hapo, mfuko wako hautakaa upate hata 500. Hata 500. Hauingizi hata 500. Unaanza kujiuliza, nini jamani hiki? Ukumbuki. Unafikiri utakumbuka hiyo incident? Ukumbuki. Hautakumbuka. Wewe unajua tu kwamba nilishaga msaidia, kuna mtu nilimsaidia, alafu baada ya kumsaidia unaona tu ni kawaida. Yaani hicho kitu kina hakikai kwenye kumbukumbu. Ni mpaka siku uingie kwenye maombi, Roho Mtakatifu ailete hiyo picha akusogezee. Kama wanavyofanya maombi ya ukoo sasa hivi. Wengine wanaanza kusogezewa picha ambazo walishagazisahau hichi kitu, kumbe haikuwa kawaida hii. Haleluya. Sasa shetani anafanya kazi sana kichawi kwa namna hiyo. Anaingia kwa namna hiyo kwa watu. Haleluya. Kwa unashangaa mambo ni mengi. Nimezungumzia kwa watu wa namna hiyo. Nimezungumzia kwa watu baharini. Baharini kuna vitu vingi vinavyoendelea. Ziwani kuna mambo mengi yanayoendelea. Nimezungumza kwa habari ambao watu wanakuja wakiwa wamevaa nguo za ajabu ajabu. Wanaonekana kama wanahitaji msaada, lakini ndio ambao ni wahusika wa kukuharibia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapo watu ambao wanakuja wakiwa wamevaa vizuri kabisa. Anakuja anavutia machoni pake. Alafu na wewe sasa, kwa sababu haujakaa vizuri na Yesu, wewe na Roho Mtakatifu unaye, lakini utembei naye. Haleluya. Unashangaa anakuja mtu, jamani dada, nimekupenda. Yani dada, nimejishangaa tu nakupenda. Tusalimiane basi. Unampa na mkono. Ile unamaliza tu kutoa mkono pa. Umuone huyo mtu kwenye maisha yako tena. Alafu unashangaa maisha yako yanabadilika, baraka hautakaa uzipokee tena. Mkono wako unapokea laana tupu, sio baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nazungumza kwa lugha nyepesi kabisa ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu kuna watu ambao mnaishi kana kwamba, yani kama kuna na Wakristo mnapenda upendo. Statement zenu, Mungu ni pendo, tupendane, tupendane. Alafu nyie wenyewe mnaosema Mungu ni pendo, tupendane, hamko hata vizuri kiroho. Yaani hamko vizuri. Roho Mtakatifu mnaye lakini hamtembei naye. You are not even spiritually fit. Mimi ndio maana nawapenda wa Nigeria. Yaani wa Nigeria wako kama anakoroma. Kwanza mpaka akupe mkono yule sijui anakupa saa ngapi. Haleluya. Lakini sisi tunajitiaga, tunafunga, tuna huruma, yani unajitaka kujionekana, yani oh, matendo ya huruma, matendo ya huruma. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu atembee ndani yako. Yeye ndio anayeachilia matunda ya Roho. Yeye ndio anayeachilia matunda ya Roho yanazaliwa ndani mwako, Roho Mtakatifu akitembea ndani mwako. Asipotembea ndani mwako, matunda ya Roho hauyaoni. Hauyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tuna ile tu ya hivi. Rihamondo hiana mahenda bahika. Tuskuri amanda bahigadusha lahande. Doboja taima. Nimeona. Nimeonyesha. Yesu anasema hivi na hivi na hivi. Roho Mtakatifu anasema hivi na hivi. Mimi ngoja nikwambie. Unaweza ukaona, unaweza ukaonyeshwa, ukanena kila aina ya lugha unayonena. Lakini nikwambie kabisa siku ya leo, mtu wa Mungu, na una uwezo wa kukamatika vizuri kabisa kwenye nguvu za giza. Vizuri. Pamoja na kuona, pamoja na kunena. Na ndio maana tunatakiwa kujifunza kuzama kweli kweli. Kwa sababu kuna wakati mko kwenye ibada kama hivi, agent wamekuja kwenye ibada na umuoni. Umuoni Agent ametumwa, amekuja kwenye ibada na umuoni. Umuoni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Na sio kwamba umuombi, mmeomba, lakini agent kaja katikati ya ibada kuvuruga, kukufanya usipokee, kuku wengine kulogwa, lakini haumuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Ni jana nimeongea hapa hichi kitu, na leo nikaongea kwa wake, nikazungumza hichi kitu, nikamwambia watu wa Mungu, we don't take serious about Christ. Hatumchukulii maanani Kristo. Ndio maana attack zinakuja kirahisi kabisa. Sisi tuko yani ni lazi kwetu sisi biashara ziwe za muhimu kuliko Yesu. Na sio kwamba hatuneni kwa lugha, tunanena. Nikukuta kwenye biashara yako utazinenea nguo mpaka mate yatajaa kwenye hizo nguo. Yaani utataja majina yote ya mitaa ya Uturuki. Puyo puyo puyo. Mwa. Wakati huo Mungu anakuambia ninahitaji fungu langu la 10, utoi. Ninahitaji malimbuko yangu, utoi. Ninakuhitaji kanisani sasa hivi, haupo. Huko unanena kwa lugha kwenye duka, puyo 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 puyo, mate yamejaa kwenye nguo, unatia mikosi nguo zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kitu gani watu wa Mungu? Una uwezo kabisa wa kusema unanena kwa lugha na kuona maserafi na makerubi, lakini mtu wa Mungu wakakuvamia vizuri kabisa, kwa sababu kuna uaminifu unaukosa kwenye maisha yako. Kuna vitu unavimisi kwenye maisha yako. Kuna mambo ya msingi unayamisi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujifunze kuwa waaminifu mbele za Bwana. Mpe Yesu first priority over your business, over your ministry, over everything. Christ should be the first priority. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaanisha kitu gani mtu wa Mungu? Muda wowote Yesu anakutaka uwe sehemu fulani kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya assignment zake mbalimbali. Do it faithful. Fanya kwa uaminifu, na usipoona matokeo, umia. Umia. Usichukulie poa. Unapochukulia poa kazi ya Mungu, Yesu anakuchukulia poa na wewe. Alafu taangalia vitu vyako. Yaani giza linatanda, linakuijia kila hisi kabisa. Wewe umchukulie Yesu poa, unafikiri maisha yanakaje? Tatizo letu sisi tunafikiri hatumchukulii Yesu poa kwa sababu tunakuja tunaomba hapa. Nafyeka, nakata, napangusa, nabaruza, na nini, narudisha, narudisha, narudisha. Unarudi, toka umerudisha mpaka leo vimerudi? Nikuulize, toka umerudisha miaka yote mpaka leo vimerudi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna cha ziada tofauti na kurudisha. Tunaelewa? Yaani mpaka unafika hatua unasema narudisha, narudisha. Hakikisha you are very attached. Yaani umeshikamana na Yesu. Mko hivi na Yesu kama sumaku. Yaani sumaku inanata. Kwamba any moment Yesu yuko hapa. Ni kama sumaku. Akikutaka unanata tu ta. Haleluya. Sio akikutaka wewe huko unazunguka mitaa sijui ya wapi. Yaani huko sijui kuna mtaa gani Ipuru huko, sijui Keneke, sijui Cheneke wapi. Yaani kote wewe unazunguka. Pale haupo. Alafu ukifika usiku sasa. Tuliambiwa tuombe usiku wa manane ndio kuna kuwaga na nguvu za Mungu. Unaanza kuomba. Anga la kwanza, sijui la pili, sijui la tatu. Mbingu zote, mbingu ya kusini, mbingu ya kaskazini. Narudisha vya kwangu, havirudi ng'o. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikuangalia anakudai vitu vingi. Anakudai mambo mengi. Tunaelewana? Ni kwa nini unafikiri unashindwa kutoa fungu la kumi? Unafikiri ni kwa sababu gani?
Unafikiri ni kwa sababu gani unashindwa kutoa fungu la kumi? Ni kwa sababu kuna nguvu ya giza imeingia ndani mwako, ikadestroy mind yako, ikakuaminisha kwamba pesa ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kwa kila ukipata pesa, ukitoa 1000 ya fungu la kumi, unaona umepungukiwa na maisha. Haleluya. Namaanisha ukipata 10,000 ukatoa 1000 ikabaki 9,000, yaani unaona kama nafwa. Yaani imebaki 9,000 tu. 9,000. Na mimi nakuuliza, kabla hujapokea ile 10,000 ulikuwa uishi? Ulikufa afu ukafufuka ukapokea 10,000, ukafa tena ukafufuka ukapokea. Haleluya. Tuulizane vizuri. Yaani watu mnashangaza kwenye nenda benki siku za mwisho wa mwezi. Yaani watu mpaka wanataka vitambi vinataka kusogeleana hivi benki siku za mwisho wa mwezi. Nenda katikati ya mwezi, nenda mwanzo hapa tarehe 10 tarehe ngapi? Yaani unaingia tu kama kwako. Sisi ambao hatutegemeagi mshahara tunaingia tu. Lakini ukifika mwisho wa mwezi inabidi sisi sasa tutoe hela mapema ili mwisho wa mwezi tuanze kupangalamana na matumbo pale. Haleluya. Unafikiri Mkristo wewe umeitiwa kukaa benki mwisho wa mwezi? Yaani akili yako huko na Yesu, unafikiri Yesu ni wa mwisho wa mwezi? Nakuuliza, wewe una Yesu, alafu mwisho wa mwezi ndio unasubiri? Our Christ sio Yesu wangu, sio wa kwangu mimi. Haleluya. Yesu hana mwisho wa mwezi. Anasema yeye anatupa kulingana na uhitaji wetu. Utajiri uko kwake. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kwa kadri ya mahitaji yenu kulingana kutoka katika utajiri wake. Haleluya. Kasome wa Filipi. Paulo anatuambia Mungu wangu atawajazeni kwa kadri ya mahitaji yenu. Mnahitaji mwisho wa mwezi peke yake? Nyie mahitaji yenu ni ya mwisho wa mwezi peke yake? Nauliza, yani ingekuwa sisi hapa huduma inahitajika kila wiki, kila wiki. Tuanze kupanga foleni mwisho wa mwezi. Tutafanya hizi wiki nyingine. Huduma itafanyika hizi siku nyingine. Mindset zibadilike. Shetani ameingiza kitu akapofusha fikra yako, akakuaminisha kwamba wewe kuishi kwako ni pesa. Paulo anasema mimi kuishi kwangu ni Kristo. Anamaanisha nini? Nikiishi kwa Kristo, mimi tarehe 1 nitapata mahitaji yangu, tarehe 2 nitapata mahitaji yangu, tarehe 3 nitapata mahitaji yangu, tarehe 10 nitapata mahitaji yangu, tarehe 30 nitapata mahitaji yangu, sitapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Katikati ya malisho mabichi. Haleluya. Sasa sisi watu wa Mungu yani sisi Bwana mchungaji wetu ni siku za mwisho wa mwezi ndio mchungaji wetu. Mwisho wa mwezi ndio tunamkumbuka mchungaji wetu. Lakini hizi siku nyingine sio mchungaji wetu. Kwa sababu gani? Nguvu ya giza imeingia kwenye mind. Shetani amepofusha fikra. Ukiona unapata shida kwenye fungu la kumi, mind you, utasema mimi sitaki kutoa fungu la kumi, lakini ile hela ambayo hutaki kutoa haitatumika. Wewe niulize tu watu wa Mungu, si ndio? Haya, hujatoa fungu la kumi miezi mitatu pengine iliyopita, si ndio? Natoa mfano, sijui, lakini inawezekana ndio. Miezi mitatu ifanye nini iliyopita hujatoa fungu la kumi. Nikuulize mpaka sasa hivi umejenga? Hiyo miezi mitatu umejenga? Kuna kitu gani ambacho hiyo miezi mitatu umenunua kimeongezeka kikaonekana, yani miezi mitatu? Achana na chakula tunakula, hata sisi tunaotoa mafungu ya kumi tunakula. Yaani kitu gani ambacho unasema kwa kweli sijatoa fungu la kumi ila nimenunua gari, ila hapa, ila nimelijenga lijumba, ila hapa, ila nimefanya hichi hapa. Nenda wote wanaotoa fungu za kumi, wote ambao hawatoi fungu la kumi, maisha yao yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Unless huyo mtu anatumika kwenye ulimwengu wa giza, kwa mafanikio yake yanapatikana kwenye giza. Na hawa watu hawadumu, na wakidumu mwisho wao mbaya.
Haleluya. Hakuna uzima, hakuna uhai katikati ya giza. Hakuna. Na Mungu hachanganyani na giza siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kwenda kwenye giza, kufa na giza lako. Tunaelewana vizuri? Yaani kuwa tayari kufa na giza lako. Kwamba Yesu akirudi utajua mwenyewe utafanyaje. Lakini unasema mimi kweli nimeokoka. Mtu wa Mungu aliyeokoka maisha yake yanatakiwa yatoke kwenye mazingira ya kidunia hii. Uache kuangalia vitu kwa namna ambayo dunia inakupeleka. Yaani unasema jamani, nisipoenda kwenye biashara yangu, sidhani jamani, sidhani, biashara yangu ndio kila kitu. Sio nini? Achana na hizo perception kichwani. Haleluya. Biashara yako sio kila kitu wewe. Kila kitu kwako ni Yesu. Ndio maana watu ambao wametambua hivyo, anafunga biashara wakati fulani anaenda kuomba. Tazama wa upande wenzetu. Saa 6 inafika anafunga biashara anaenda kuomba. Alafu wewe umekaa dukani kwake unamsubiri mpaka arudi. Wewe siku zote uko kwenye duka lako, lakini duka lako halijawahi kutanuka. Halijawahi hata kutanuka. Unashangaa muhindi yuko pamoja na wewe hapo. Anatanukaga kila siku mpaka anataka wengine wameshanunuliwa na Wahindi. Viduka vyao vimeenda na Wahindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo gani? Shetani anatupofusha, giza linaingia, anatumia kila namna kuachilia nguvu ya giza itande kwenye maisha yetu ili tusipate baraka zetu, tusipokee vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwenye maisha yetu. Tunaweza tukawa tunasema mimi naua, nakata, navuruga, navunja. Wakati unaua wewe umeshatoa na wewe fungu la 10, si ndio? Maana anaweza kajiuliza sasa huyu anakata anaua na Biblia inaniambia. Maana shetani anajua neno. Na Biblia inaniambia kwamba unapotoa fungu la 10 Mungu ndo anamkemea yule alaye. Sasa anaua nani? Wakati mimi ndio natakiwa niingie ni nakula vya kwake. Anadaiwa. Fungu la 10 la mwezi wa 5 anadaiwa, la mwezi wa 6 anadaiwa, la mwezi wa 7 anadaiwa. Hebu achana na mimi wewe. Wacha nile bwana. Anakula vizuri tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu usipofushwe na billions unazozipata. Usipofushwe na milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5 unayopata. Those are just, nimefundisha kwenye Extraordinary. Pesa ni kama nguo. Pesa haitakiwi kukuendesha. Yaani hautakiwi kumpa shetani nafasi ya kukufanya pesa uione kana kwamba bila pesa sitoboi. Nimekwambia namaanisha hivi. Pesa unatakiwa uione kama nguo. Hii nguo, mtu wa Mungu, yani uwe nao usiwe nayo, utamtafuta Mungu. Uongo? Yaani nguo, kwani nguo inakupa userious wewe? Yaani nguo inakupa ukichaa wewe kiasi kwamba uache kumtafuta Mungu? Haleluya. Yaani nguo unaona ni kitu cha kawaida. Viatu unaona ni vitu vya kawaida. Niangalie mimi, nyie mnateswa na mapepo na mapepo, unaanza kumwangalia mwenzenu ameshavuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaanisha hiyo nguo ukisema leo imeungua, si utatafuta nyingine uvae. Yaani nguo haiwezi kukuzuru wewe kuingia kwenye maombi, ila pesa ikosekana. Yaani nguo hata ikikosekana wala haina changamoto, haina shida. Pesa ikosekane, Mungu wako aeleweki, Yesu wako aeleweki, utamtupa kule. Mimi nakufundisha, nataka nikuonyeshe namna gani unatakiwa uweze kumsogelea Yesu ili uelewe kwamba kumbe sisi tegemeo letu sio pesa, tegemeo letu ni Yesu. Ufanye nguo, pesa kama nguo, kwamba iwe nimeiona iwe sijaiona, I will go to my Lord. Nitapiga magoti kusemezana na Mungu wangu. Sitaacha kumlilia Mungu wangu. Sitaacha kukaa magotini mwake. Sitaacha kumwambia Yesu nakupenda. Sasa wengine pesa ikikosekana, Yesu tuachane. Tuachane. Tusijuane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri ni kitu gani kinachokufanya mwambie Yesu tusijuane? Yesu tuachane.
Kwa sababu wachawi sio kwamba wana hela, waganga sio kwamba wana hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wana hela. Ukienda unakuta tu vinyumba vyao vingine havieleweki, maisha yao hayaeleweki. Lakini mtu wa Mungu, pesa ionekane isionekane, wataingia kazini muda wote. Muda wote. Na ndio maana wanajitahidi kutupata sisi kila eneo. Yaani wakija kwenye maisha yetu ya kiroho wanapiga mpaka neno la Mungu tunaanza kulipa condition. Yaani tunaanza kulifikirisha neno la Mungu. Ah, wewe Bwana Mungu hajasema hivyo. Fungu la 10 alitolewe, wewe toka kwenye agano jipya. Agano jipya kila kitu Yesu kamaliza fungu la 10. Haya, tuko kwenye agano la jipya. Mbona hujengi na hilo agano la jipya ulilonalo? Mbona unaota ndoto unalala na wanawake wa ajabu ajabu kwenye agano la jipya ulilonalo? Mbona unafanya vitu vya ajabu kwenye hilo agano jipya ulilonalo? Kwa nini hivyo vitu vingine na vyenyewe visipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio hichi kitu tunachotakiwa kuelewa kwa habari ya neno la Mungu. Tusio watu tu waku yani neno la Mungu linapokuja kutuhukumu tunaanza kupingana nalo, tunalipiga. Nilifurahia mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafundisha akasema, yani inatakiwa ifike mtu akija anasema, anakwambia hivi, habari sijui za fungu la 10 achana nalo, sijui kitu gani, sijui na nini. Mwambie hivi, sasa iko hivi. Nilikuwa natoa fungu la 10, sasa hivi natoa 20%. Mbona mpigi makofi? Yaani nyinyi hata fungu la 10 ni changamoto. Alipozungumza kile kitu yule baba, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia hichi kitu. Nilishakisikia. Kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa ameokoka, anaitwa sijui nani, nikumbuke jina. Alikuwa ameokoka. Alipokuwa anafanya biashara zake alikuwa anatoa 10%. Wakati anatoa 10% kwenye business zake, Mungu akawa anaendelea kumjaza. Alipokuwa anamjaza kila mwezi anaongeza. Akatoka kwenye 10% akawa anatoa 20%. Akatoka kwenye 20% akawa anatoa 30%. Na anapotoa ile 20% Mungu anamjaza zaidi. Kwa akajikuta anaenda mpaka 50% na kuendelea. Kwa sababu gani? Huyu alijua mimi siishi kwa biashara, mimi naishi kwa Kristo. Haleluya. Nilipokuwa namsikiliza huyu mtumishi wa Mungu anasema, mimi mtu aje niambie si fungu la 10, sinamwambia ndugu yangu, nilikuwa natoa fungu la 10 ila kwa sababu yako natoa 20%. Nikasema hichi kitu nimejifunza na mimi naanza kutoa 20%. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha kujifunza watu wa Mungu. Ni mambo ya kujifunza. Kwa nini fungu la 10 lianze kukulia time? Uwezi ukaenda ukakuta mchawi ameambiwa hivi, hawa waganga hawa sijui washirikina wanaambiwa hivi, toa 500,000. Aanze kusema hivi, unajua kuna kodi, natakiwa nilipe kodi mwezi huu wa 3, sijalipa kodi, TRA wananidai, alafu kuna PSSF na NSSF sijakatwa makato. Kwa nikikatwa hivi vyote 500,000 haifiki, labda unifanyie 50,000. Sijawahi kuona. Haleluya. Hauhesabu kwamba kuna kodi. Yaani ukienda kwa mganga wala hata mganga hajui kama una kodi, haujalipa kodi wala umefanya nini. Yeye hayamuhusu. Anachotaka ni weka pesa hapo. Weka kuku hapo. Weka mbuzi hapo. Na wenzetu kule sio tu kwenye swala la kukwambia wewe uweke pesa, wao wenyewe wanatoa kweli kweli. Kwenye miungu yao wanatoa. Unafikiri? Yaani wewe jiulize kama waganga wanaenda wanatoa ng'ombe, na ng'ombe mmoja ana thamani ya shilingi ngapi? 700,000, milioni 1. Wewe mtu wa Mungu, yaani sio anatoa ng'ombe eti mwezi mara moja kwa mwezi. Inawezekana kabisa kila Jumapili au kila ibada akatoa ng'ombe. Yaani anaweza akatoa pesa ya thamani ya ng'ombe au akatoa ng'ombe ikachinjwa. Wewe kila Jumapili unaitafuta 500. 500 ndio unaoitafuta ukaitoe kanisani. Alafu kiuza unasema Mungu anaangalia moyo. Yaani wewe moyo wako unataka kutuambia kwenye bank account yako 500 ndio ulionayo ya kumpa Mungu. Mungu anaangalia moyo kweli kweli.
Unafikiri angalia? Anauangalia huo moyo, na akikuta ule moyo unamtolea 500. Ndio hayo maisha unayoyaishi sasa hivi. Haleluya. Hey, ni rahisi tu kujisemesha Mungu anaangalia moyo. Ni kweli anaangalia moyo, na akakutana na moyo hamko pamoja na yeye. Alipouchunguza moyo wako na kuangalia, akakuta mko mbali mbali. Kaja tu kusema Mungu anaangalia moyo. Wakati unazungumza Mungu anaangalia moyo, kweli haukute moyo wako uko fiti. Kwamba kwenye fungu la 10 moyo akiukuta anakuta unatoaga fungu la 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika muda wako wa wewe kusinzia, wamekuingilia sasa hivi. Naongea mambo ya msingi unaona Tabora huku hakuna maendeleo. Kila siku tunakutana na magofu, ona hicho. Sijui ni vitu gani hivi. Huo ukuta, sijui ni ukuta wa nini. Vigofu vigofu, mambo hayaeleweki. Yaani unakutana na vitu havieleweki. Ukikuta gorofa ndio kama hizo 2 3 sijui zile hizo hizo. Wenyewe ndio mnaenda kupiga picha kwenye magorofa yenu ya Tabora haya. Hamna hata aibu. Mungu akiangalia mna madeni na Mungu kuliko kawaida. Na aliyewafunga sio Mungu, aliyewafunga Ibilisi. Mmempa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Tatizo sisi tunadili na uchawi, tunafikiri uchawi umekuja tu kutuharibia watoto. Lakini umekuja kuharibu maisha yetu ya kiroho zaidi kuliko hata mtoto wako. Kwa sababu siku ukiwini kwenye maisha yako ya kiroho, mtoto wako atasurvive vizuri sana. Ndoa yako ina survive vizuri sana. Maisha yako yana survive vizuri sana. Lakini una fight kwenye maisha yako ya kiroho. Kuomba ni changamoto, kusoma neno ni changamoto, kutoa sadaka ni changamoto. Yaani kila kitu wewe kwenye utoaji ni changamoto. Alafu unafikiri unasema yani Mungu ameniacha sijui kitu gani. Haujaachwa. Shetani kaamua kutuma kombora kweli kweli lije likupige. Uwe ni mtu ambaye ikizungumzwa sadaka kichwa chako kiwe hivi. Kama joto linatikisa kwenye kichwa, linafukuta poko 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 poko. Haleluya. Na mimi huwa nawaambia watu wa Mungu, nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Sisi hapa tunatoa sadaka, unaona hivyo viti havina watu, havina watu. Lakini tumelipa millions of money kwa ajili ya ibada hii. Millions of money. Kila siku wanawaambiaga watu, unafikiri tungeweza kusurvive na kufanya hii kazi ya Mungu kwa sadaka mnazozitoa nyinyi? Yaani wewe ukijifikiria tu leo, pengine mwingine una sadaka leo ya kutoa, umeshajiambia mimi naenda kununua mchicha. Kwa kweli hawa waniache. Haleluya. Na sisi tukakuacha. Si ndio? Alafu mwingine akaja na 500, mwingine na 1000, mwingine 2000. Akija na 10,000 anasema Mungu, tazama sadaka yangu Bwana. Bwana wa majeshi, naambatanisha maombi haya na sadaka. Nini? 10,000. Haleluya. Sasa kusanya ile 10,000 na zile 500 500, alafu tuandae ibada hapo. Tutasurvive. Tutatoboa. Watu wa Mungu, Yesu ni kila kitu. Ni kila kitu. Siku ukijifunza kumpata huyu Yesu, kabla hata ya kujipata wewe na maisha yako, ukampata Yesu. Nazungumza, narudia tena, kuna watu mnatembea na madeni. Kuna watu madeni yamewakaba koo kiasi kwamba ukivaa nguo inapanda ukushoto inarudi kulia, yani havieleweki nini. Niache na wewe. Nini? Sasa sisi wewe kwani tulikuwepo wakati tunakopa? Siongee kitaratibu, kuna habari za sasa. Achana na mimi. Watu wa Mungu, hivi mnamuelewa shetani? Na shetani akikuona anasikia la, anasikia furaha. Kukuona tu uko kama kichacha. Nini? Wengine hampigi kelele, mnaenda tu chumbani. Oh, God, Mungu madeni yangu. Sasa Mungu anasema sasa wewe unasema madeni yangu. Fungu la 10 la kwangu liko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Tabora, narudia tena. Kuna watu hapa mnafanya kazi, si ndio? Mlishawahi kutoa sadaka za malimbuko? Kuna wengine hawajawahi. Sitaki leo kuwanyoshesha mikono.
Lakini ninamaanisha kuna watu ambao hawajawahi kutoa malimbuko. Na mimi waga nawauliza, kabla hujaanza kazi ulikuwa unaishi? Usiseme unajua mtumishi tena uzuri kama ni serikalini mnapewaga sijui allowance sijui nini nini sijui hela za kwenda sijui kujikimu sijui za kuanzia, si wanapewaga za sijui za neti zinaitwa za nini mnaofanya kazi serikalini? Mimi sielewi, mara sijui magross mara manini ma effect. Si ni nini? Zinaitwa hela za nini? Allowance za kujikimu, si ndio? Si mnapewaga kabisa. Umepewa hela ya kujikimu. Mshahara unakuja, umeshindwa kumpelekea Mungu, umekula hela ya kujikimu, hujatoa fungu la kumi, bado na mshahara unakuja wa kwanza unaupiga, halafu kutoka hapo unaanza kututazama macho. Umekaa kwenye nyumba ya serikali mpaka kunguni wamekutandia kwenye mishuka, unatembea nao kwenye mikoba, unanuka kunguni, unanuka mbu, ueleweki kwa sababu ya madeni ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuuliza, Mungu kabla wakati hauna kazi ulikuwa unaishije? Si ulikuwa unaishi wewe? Au ulikufa baadaye baada ya kupata kazi ukafufuka? Ukasema sasa nimepata kazi na narudi duniani. Haleluya. Si ulikuwa unapiga nguo zako unazipiga, chakula ulikuwa unapiga, unakula ulikuwa unakula. Si ndio? Kwa nini wakati unapata ile pesa ya kazi usiseme hivi, wacha niishi kwa muda huu kama nilivyokuwa naishi kipindi kile, ili huu mzigo ni ukabidhi kwa mwenyewe, ili aachilie baraka kwako na kwa uzao wako na kwenye kazi yako. Watu wanafanya kazi, ndio maana unashangaa mtu anaingia kazini, anafanya kazi leo, kesho ameachishwa kazi. Anafanya kazi, mshahara haunaga matokeo kwenye maisha yake. Hawa watu wako wengi. Ndio unaona wastaafu wengi wanastaafu, hawana, wanastaafia kwa quotas. Yaani mtu anastafia kwenye nyumba ya serikali, huko anaiambia serikali, naomba unipe mwezi mmoja. Wewe toka kwenye nyumba ya watu mwezi mmoja, miaka yote uliokaa serikalini unataka mwezi mmoja wa kazi gani? Ulikuwa wapi? Wangapi mnakaa kwenye nyumba za serikali hapa? Nyosha mkono. Kwani huku Tabora hamna nyumba za serikali? Haya, mnaokaa nyumba za kijeshi nyosha mkono. Mnaokaa quarters zozote, yani haya quarters kama ni za pamba, ni za kutu, za nini, yani kinachoitwa quarters, nyosha mkono. Bora yako wewe. Sasa wenzake na huyu ambaye hamjataka kunyosha mikono, hata kama umepanga, nazungumza na wewe mtu wa Mungu, nenda kapangilie mizigo yako vizuri kwenye ile nyumba ya watu. Umesikia? Kaifungasha, yani usikae kana kwamba umerelax. We kaa kana kwamba unapita na mpitaji aweki nguo zake eti huko anafungua na kabati vizuri. Sio kwako hapo. Umesikia? Yaani usiende na kununua TV. TV unapita. Unafunga na TV nchi ngapi? Mtu anaweka TV ili nchi 10 na ngapi? Huna hata pesa ya kumlipia ada mtoto. Unaenda kununua TV kwa nyumba ya serikali. Una aibu. Haleluya. Nimesema hivi, unapokuwa unaishi kwenye nyumba ya serikali, mizigo yako ikae mkao wa kuondoka muda wote. Fungasha, yani we ukifika unaona jamani huu mzigo na kesho naondoka. Kesho naondoka. Vikupe stress kichwani mwako. Kila ukikaa ofisini ije picha ule mzigo pale. Ukikaa unaenda kula chips, mzigo pale, unairudisha ile hela benki. Hauli chips. Mtu mwenzako alikuwa amekwambia tutoke out, unarudi ule mzigo pale. Hela inarudi sehemu fulani. Mwisho wa siku unajikuta unasema hapana, wacha nipeleke kwenye kiwanja. Kwa sababu gani? Ulianza kubadilisha mazingira au kulipa tumbo nafasi tena, na ukaumizwa na ile mizigo ya nyumba ya serikalini. Ukaamua ngoja sasa nifanye nini? Niingie mzigoni nijenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni tipu tu ndogo ndogo ambazo zitakusaidia wewe kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini cha msingi na cha muhimu, malimbuko yapeleke kwa Bwana. Kama umepokea mshahara wako milioni 1, ipeleke kwa Mungu. Alafu baada ya hapo anza sasa kuishi.
Vizuri kwa kutoa fungu lako la 10, toa sadaka zako za kawaida na mengineyo ambayo unayatumia. Mind you, kichwani mwako jiambie, mimi sitegemei mshahara. Niliwafundisha wale Kiswahili nikamwambia huu mwezi wa 9 toa kichwani mwako tegemeo la mshahara. Yaani toa kichwani mwako kwamba nasubiri benki niende nikatoe pesa tarehe 30, tarehe 27. Toa kichwani mwako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, kichwani mwako sema hivi, yes, I need your ways. I need your thoughts. Natamani niyajue mawazo yako kwa mwezi wa 9. Amesema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zenu si njia zangu. Kwa maana hiyo kuishi kwetu sisi tunategemea mawazo ya Mungu, tunategemea njia za Mungu. Na kwa sababu hiyo mawazo ya Mungu yanafanya kazi tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Na njia zake zinafanya kazi tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 30. Njia zake tukiziruhusu zifanye kazi, tarehe 1 utasurvive, tarehe 2 utasurvive, tarehe 3 utasurvive, mpaka tarehe 30 utasurvive. Na unaweza ukafika tarehe 30 bank account yako au igusi, mshahara uko pale pale. Haleluya. Lakini akili yako ikiwaza tarehe 27, tarehe tena ikichelewa unaanza kusema yani kwa kweli hawa wanatucheleweshea mishahara. Jua we ni maskini sana. Narudia, we ni maskini sana. Sisi matajiri sio watu wa kupigizana kelele. Mmenicheleweshea mshahara wangu. Wewe unaishi kwa mshahara wewe? Haleluya. Nakwambia hivi, kaa magotini kwa Yesu. Fuata uaminifu wa Yesu. Simama sawa sawa na Yesu anavyotaka. Tarehe 1 mpaka tarehe 30 mahitaji yako utayapata. Kwa njia gani? Mawazo ya Mungu yanatembea, njia zake zinatembea. Kwa sababu gani? Anasema nitafuteni maadamu napatikana, niiteni naitika. Haleluya. Anasema tunapomuita yupo, anatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe usiende ukampigia kelele kana kwamba asikii, anakusikia amesema. Kwa you go with faith, don't go with payukaling. Naelewa ninachozungumza. Nenda na imani, usio ukasema mtumishi Beatrice anaombaga labda pengine ndo amekuwa tajiri. Mimi ni formula zangu ambazo Mungu amenipa kuomba kwa namna hiyo, na ni kwa sababu napokuwa katika roho, roho wa Mungu anajaa ndani mwangu na naomba kwa staili hiyo. Kwa usije ukasema tuna hela zije. Haleluya. Tulia, amesema anakusikia. Go pray according to the Holy Spirit anavyokuongoza. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Swala la uchawi mpaka hapa tulipotuishia siku ya leo umelielewa. Kesho nataka nizame zaidi, niende deep zaidi, ili tunapoenda kuomba siku ya kesho tutaomba maombi ya vita. Kesho tutapita mtaa kwa mtaa kwenye ulimwengu wa roho Tabora. Yaani pita yetu ya kesho, ulishawahi kuona wachawi wale wanaambiwaga hivi, leo tunapita kuua wachawi? Mlishawahi kusikia hicho kitu? Huku Tabora hakijawahi kutokea. Wachawi wanakatwa mapanga. Waganga wanakatwa mapanga. Mgambo wanapita wanakata mapanga. Hamjawahi? Sasa sisi tulikotoka huko, kulikuwa kuna kipindi wachawi mpaka inabidi wapotee. Waganga wanaacha uganga kwa sababu walikuwa wanapita. Haleluya. Wakipita ina maana nyumba yote ya mganga, wachawi wote wanaojulikana wanga wanaroga usiku, mapanga yanawahusu, yanawahusu, yanawahusu. Sasa kesho na sisi tunafagia. Haleluya. Kesho mapanga yanafanya nini? Yanapita katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka twende tuombe toba tu. Tunaelewana vizuri? Siku ya leo tutaenda kuomba toba peke yake. Toba peke yake. Kesho tunaenda kuachilia damu ya Yesu, alafu tutaingia kwenye vita. Tukitoka hapa siku ya kesho utakuja kuleta shuhuda. Mmesikia? Utakuja kuleta shuhuda. Nimezungumza mambo ambayo kila mmoja ninaamini kabisa yamekugusa. Kila mmoja kwenye swala la uchawi nimesema Kuna wachawi wanaokuja kwa namna mbalimbali, kwa staili mbalimbali. Na Biblia inatuambia asionekane alogae, asionekane mchawi. Kwa yoyote anayekuja kwa staili yoyote asionekane kwenye maisha yako. Na amepata mlango mpaka kuingia kwako. Ule mlango uliomruhusu, hatuwezi kuenda kumpiga hivi hivi kabla hatujaufunga huu mlango. Ni lazima tuingie kwenye toba, uhalali uondoke juu yao. Haleluya. Kwa sisi tunapoingia siku ya leo kwenye maombi ya toba, hakikisha unadidimia, unazama ndani kwenye toba. Fanya toba ya maana. Fanya toba ambayo tunasema toba iletayo nini? Iletayo nini? Iletayo mabadiliko, inayogeuza maisha yetu. Tunaelewana vizuri? Yaani sio unakuja tu hapo kwa sababu tumeambiwa tuseme, yani unataka hawa watumishi leo hamna kitu, yani wanaomba tu toba, wanaomba toba. Ukifanya toba kwa kina, kuna vitu utaanza kuviona leo. Kuna mambo utaanza kuyaona leo leo. Sasa ni kazi kwako kuzama. Usiombe tu kawaida. Watu wa Tabora mnaomba mno kawaida. Yaani mnaomba mpaka unasema these people are they serious kweli? Hawa watu mnamaanisha kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa tumekuja hamna Mkatoliki, hamna Msabato, hamna Mprotestanti, makatikekele na makorokoro. Umesikia? Sisi hapa tumekuja tuna Yesu. Kwa ukija mahali hapa, mtu wa Mungu, njoo kama mfuasi wa Kristo. Kama hujaokoka tutakuongoza sala ya toba uwe mfuasi wa halisi wa Yesu. Ili unapoingia kwenye maombi ya toba, maanisha kusogelea ule msalaba. Lia kama Petro alivyolia baada ya kumkana Yesu. Maana kama kana kwamba umemkana Yesu mpaka wachawi wamekuja kwa kuingilia. Lia kama Petro alivyokuwa analia. Oh, oh. Alimwambia kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro akaanza akaanza kufanya toba pale. Bora na yeye alilia. Ukimwangalia Petro wa kwenye video wanaomuonyesha kwenye video akiwa analia, unasema bora na mwenzetu alilia. Sisi yani wewe hujamkana Yesu mara tatu, umeshamkana hata zaidi ya mara 1000. Lakini hata kulia kilio cha Petro umeshindwa. Haleluya. Leo lia kilio cha zaidi ya Petro hapa. Yaani lia kwa kumaanisha. Mnaofanya maombi ya prayer marathon ni siku 30 za toba. Lakini angalia maombi ambayo yanaturejesha kwenye nafasi. Angalia maombi yale ambayo yanavyoturudisha kwenye maeneo yetu. Tuko kwenye toba tu, lakini Mungu anatengeneza njia, anasafisha njia. Haleluya. Toba ni kitu cha msingi sana. Cha msingi. Na ukikifanya kutoka ndani ya moyo na kwa kumaanisha, Mungu akuachi siku ya leo hapa. Akuachi. Haleluya. Amina.
Kisha Yesu. Sharababa. Tunasimamisha toba. Jina.